Lakini hapa alipo mwenzangu Nick Gitonga ni kwamba ni wafanyabiashara wa vileo wanasema kuondolewa kwa kafyu hapo jana kutaimarisha biashara. Lakini hapo kuna ibua swala, maanake kuna swali la kwamba sehemu za vileo pia vile vile zifungwe kufikia saa 1. Je, wao bado wanaamini hilo litasaidia biashara zao?
Rashid, wafanyi biashara ambao ni wauzaji wa vileo wanasema kwamba imekuwa vyema Rais Uhuru Kenyatta kuondoa ile kafyu, lakini wanaliangoa kwamba biashara zao hazijaruhusiwa kufanya kazi kwa masaa 24 kama biashara zingine, na wanasema kwamba itakuwa vyema iwapo pia wao angalau waangaliwe, kwa sababu kama sekta zingine za uchukuzi zimeruhusiwa, basi ingekuwa vyema pia wauzaji wa vileo angalau waendeleze biashara zao. Acha nizungumze na mwenyekiti wa baa katika kaunti ya Kwale ambaye anaitwa Richard Onsongo, atueleze kwamba tangazo hili la Rais Uhuru Kenyatta ulilipokeleaje, na naona mmeambiwa bado mfunge saa 1.
Kwa majina naitwa Richard Onsongo. Kwa kusema ukweli, jana speech ya president ilikuwa nzuri sana. Alisema kafyu imetolewa na kafyu kutoka inamaanisha kila sekta imefunguliwa. Lakini sasa tulishangaa wakati police service wanasema ati mabaa zifungwe saa 1. Ni kama hawa polisi wanakompiti na president. President kutoa kafyu inamaanisha economy ya kila biashara imefunguliwa. Na hizi baa zikiendelea kufungwa, watu karibu 10,000 wamekosa kazi. Hata kuna wale waimbaji pia hawana kazi. Sasa sisi tunasema president alitoa kafyu na ni president mwenyewe, ni oda yake. Police service kuongea kusema ati baa hazijafunguliwa, hayo ni yao. Kulingana sisi vile tunajua baa zimefunguliwa, kila biashara imefunguliwa. Hiyo hangover ya police service wanaona wamefungiwa mahali wao wanapata pesa zao imeisha. Sisi tunaendelea na biashara yetu vile president amesema.
Pengine kwa hii kipindi cha miaka miwili mmetatizika vipi kibiashara?
Tumepata shida, hata ndio tunaomba president ile stimulus amesema ile package, na sisi bar owners tupewe hizo pesa tufanyie biashara.
Asante. Wacha nizungumze na mmoja mhudumu wa baa, tueleze mbona mlalalamika hiyo saa 1, kwani sinaona ni sawa ama kwa mjauza?
Asante sana Gitonga. Kwa majina naitwa Lawi Obonyo. Sisi ni wafanyabiashara wa Bar and Restaurant. Tunashukuru serikali sana kufungua nchi ili watu waendelee kufanya biashara, lakini kwa upande wa Bar and Restaurant sisi pia tungependa tupatiwe maelekezo kamili vile tunaweza rudi kwa biashara, kwa sababu tangu hii corona ianze tumepoteza pesa mingi kweli. Wafanyikazi hakuna kazi, hakuna wafanyikazi wengi waliregeshwa nyumbani. So kama saa hii vile rais alisema jana ati amefungua economy, tungependa sisi pia tuwekewe maelekezo kamili ili wale walikuwa wameenda nyumbani wanaweza rudi wapate kitu ya kusurvive kimaisha.
Asante sana. Umewasikia kwamba ndio ni vizuri kwamba Rais Uhuru Kenyatta amefungua nchi ama ametoa ile kafyu, lakini angalau pia wao kama wafanyi biashara sawa wale wauzaji wa vileo angalau wafunguliwe nao kazi iendelee, kwa sababu tunajua kwamba msimu huu wa Krismasi unaelekea kwamba biashara za uuzaji wa vileo na pia mikahawa katika kaunti ya Kwale zitakuwa zimenoga sana, lakini kuwekewa yale masaa, wanasema biashara zitatatizika na huenda pia wakaendelea kuuza patupu. Kwako Rashid.